Iko kwa account.
Iko nitarudisha.
Ushatumia?
Nitaleta yote sijatumia.
Na logbook si utaleta?
Zote zote.
Na boxer zingine zenye huko umepeana utaleta.
Zote nitarudisha.
Pia anaumia, lakini kitu ya maana bora umepata haki, si ndio? Kuliko uende uache kesi kwa koti. Miaka 5 bado mkifanya kesi hii ni dakika 5 umeshamaliza.
Na kazi yake. Sasa hivi hata nikiwa mbali bwana daktari, ni simu tu nakupigia na kupatia description ya mambo vile inaendelea, alafu wewe una deal. Hivyo ndio nimeona kwa sababu kazi yako ndio hii ninaiona.
Umeona daktari wetu sasa kazi yake? Kwani wewe wenu ni mgani ulipelekwa kwake afanyi kazi? Eh? Unaona daktari ni nani? Unataka pia kufanya hivyo?
Hello hello guys, maswala kama Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafaa, tunajua kenye tunafanya guys. Mimi unajua umeona venye kumeenda mazi. Margaret ameambiwa tumedoo ile iko kwa account kwanza, ile yenye alitumiwa na mzae amekataa. Na pia kuna hizo boxes za mzae alikuwa ameambiwa kuna mahali ziko nini na nini, so yeye anajua mahali ziko. Naona na hataki kutoa. Pia kuna hiyo pesa ya maghost workers nini, logbooks. Sasa mzae amesema ukirudisha hizo vitu kwa uzuri bila mambo mengi, kuna share atakupea kidogo juu umemfanyia kazi, unaelewa? But sasa kiburi uko nayo itasaidia, unaelewa? Na umesema sijui kuna mahali mlienda na wewe huwezi fanyiwa anything, unaelewa? So sijui tufanye aje? Utarudisha?
Sirudishi.
Ha?
Nishamaliza, sirudishi.
Na ushtuliwe.
Hakuna mtu ananishtua.
Haya, so
Yes, Margaret. Margaret.
Salamu zako jieke.
Unajua ni kama mtoto yangu. Na nilikuwa nasema hata kama uniheshimu kama daktari, naomba tuheshimu umri, kwa sababu umri pia nakujanga na maneno yake. Sawa sawa. Mahali mimi nasimama, mahali mimi nimekaa, mahali wewe unaona kama umesimama, hata mahali wewe unaona kama umesimama juu ya miti, mimi mahali niko ni ama nimekaa huwezi ona. Sawa sawa. Na nimekuelezea kwa ufupi, na kuna pia mambo ambayo nimekuelezea zenye wewe mwenyewe peke yako unajua, na nimekuelezea na ukaona kuna mambo ambayo naongea ya ukweli. Lakini kwa sababu ya kiburi sijui ulienda wapi. Unasema hakuna kitu ambacho kinaweza tendeka. Na kusema ukweli, hata Mungu anaona nimefanya pati yangu, si ndio? Nimeng'ang'ana pia mimi, na kuna mahali nafika hata mimi nanawa mikono nasema sasa chenye kitakupata na kikupate, kwa sababu mimi kama mimi pia mimi nimejaribu. Na kuna mahali nafika nasema hapana, wacha sasa dunia mfunze, sawa sawa. Na hapa mimi sitaki kuongea mengi kwa sababu mara mingi ukiongea mengi ndio unaonekana mjinga. Mimi yangu imeishia hapo.
Unajua daktari pia ni mtu ametumwa na Mungu kufanya hii kazi, unaelewa? Yeah. So utatuma ama? Reason ya kutaka kutuma ni gani?
Nimemfanyia kazi hiyo time yote. Situmi, najilipa.
Mimi hata sababu kubwa naona hakuna haja ya tume ni kwamba kama ilikuwa ni pesa ya kazi angetuma kwa akaunti ya kazi ya hoteli yenyewe, kwa sababu hoteli iko na account. Kama alimtumia kwa account yake personal, ni kumaanisha shughuli yao ilikuwa ni watu wawili personal. Kwa nini all of a sudden anaitisha hiyo pesa?
Ama bado mzee alikuwa tushajua reputation yake, labda alikuwa na
Unajua sasa si huyu ni manager, si ndio? Na pesa yote ikihitajika mzae anamtumianga direct, si ndio? Sasa inadepend venye wangu
account ya
Kazi iko na account. Mbona alituma kwa simu yangu? Unless alikuwa anataka kitu fulani na kusema.
Mzae.
Me I'm telling you, huyu hata anaruka tu saizi. How many times nimekutumia pesa in your own account ya kazi?
Mara moja tu peke yake.
What do you mean? Unataka tena tuanze kuangalia ni how many times? Kwa sababu mimi huwa na keep records. Na wewe hutanifunza venye nafanya kazi.
Keep records gani na hata hujui venye kazi inakuwa run.
Mimi ndio nilianzisha hii business na najua how to do it. Daktari,
Huyu hata atajuaje kazi na nikushinda tu na wamama.
Time na hawa. Mtu mwenye anaongea kama huyu na kiburi kama hicho, mimi naomba sana unipatie amri huyu tumfanyie kazi. Sababu hawezi ongelesha mimi na kiburi kama hii na ni pesa zangu
Hakuna kitu mtafanya.
Kuna mahali mlienda?
Mhm.
Mahali mlienda na sister yako?
Kabisa.
Ndio unajua hiyo maneno?
Hakuna
Mimi sijui, nasikia sahi.
Eh?
Nienda. I hope ita work.
Hakuna kitu
Jue sahi sikuamini. I hope ita work.
Hakuna kitu inaweza fanyika.
Sawa.
Haya.
Na wewe nyamaze.
Daktari, tuwaonyeshe hawa hawanijui, hawakujui.
Sasa
Hey, huyu. Ah.
Daktari, naomba amri. Kazi yako tunaitambua. Kazi yako mimi personally nimeiona na macho. Naitambua sana. Hebu nipe amri. Nipatie amri huyu.
Daktari ngoja, at this point pia mzee anafai kuwa punished. Haizi kuwa ametuharibia maisha hivyo ya wengine.
Sikupenda kwake unajuaje? Si aliona tu skata kapenda ndio
Hawezi sema pia yeye.
Kama boxer mnachukua mnapeleka, hiyo ni kupenda kwake.
Hizo mambo ya boxer ilikuwa ya watoto wake. Ya huyu hakuna kitu alifanyiwa, hakuna kitu alifanyiwa.
Sasa nyinyi ndio mzaji asema eti alala na huyu, so wachana na hizo story.
Najijazia tu.
Alilala na yeye. Ukiona amenyamaza hivyo aongee ajitetee, amelala na yeye.
Wewe upango.
Mimi nina lengo na nina nia, daktari nipe amri.
Thank you.
Huyu nataka ajikuna kune.
Nikuelezee kwanza. Pesa mmekuwa mkitumia pesa kwa hiyo namba. Kwa personal account na mambo ya biashara inaendelea. Lakini imefika mahali sasa na vile nimekuelezea huyu mzee kuna pesa mingi sana ambazo amekuwa akituma. Na hata zile nyingine nimekuambia mambo ya wafanyikazi ambao hawako. Na hizo pesa zimekuwa zikiingia kwa fixed account. Sawa sawa. The fixed account nikisema saizi zitoke, haiwezi toka. Hiyo labda mnipie siku mbili tatu. Hiyo tukipatana pesa itakuwa.
Ndio daktari.
Na mimi nafuatanga haki. Na hizi pesa ambazo naitisha leo nimeangalia kuna haki ndani. Na nimemuitisha amekataa. Sasa kama amekataa, mimi nikikosa kupeana amri, mimi kweli si unaona hiyo ni unaelewa. Sasa mimi napeana amri.
Ndio daktari.
Na peana command. Apeana command.
Ndio daktari.
Hizo pesa zitoke. Sawa sawa.
Asante daktari.
Asante.
Haya. Asante sana daktari kwa kazi nzuri. Maggy, nakuja kwako tena. Pesa unatuma ama utumi?
Situmi ngo. Sawa.
Imagine mimi nakuja kukukani kama nakuomba unirudishie pesa zangu.
Siwezi, we mwanaume, gunia la viazi karai, mwangalie.
Saizi imekuwa gunia, si ndio? Saizi mimi nimekuwa gunia. Pesa zangu hauleti, si ndio? Haya, jikune kune basi.
Sikupi.
Kuna miguu.
Naomba imeanza kuchemka sasa.
Sikupei.
Maggy usipeane.
Kuna mahali mlienda kulienda aje?
Maggy usipeane.
Kwani
Maggy usipeane.
Utarudisha?
Haifanyi kazi.
Ouch.
Daktari fake.
Mdomo yako.
Kwani wewe wa kufanya kazi?
Nataka kuona hiyo mwili. Kuna hiyo mwili yote.
Kwani Sasa tulimprepare enough.
Usipeane Maggy. Hakuna kitu ilikuwa imfanyikie. Hiyo ni nini tu. Hakuna kitu inakufanyikia Maggy. Usipeane Maggy, Maggy usipeane.
We usipeane hiyo.
Inaumia.
Hata kama kufanyia kaa nayo.
Kuja ongea na Mr. Maggy akusamee. Kuja ongea na Mr. Mark.
Kaa nayo.
Mr. Mark, sasa wewe muulize maswali zenye unataka.
Wewe kuna hiyo mwili eh. Mimi nakuuliza boxer zangu ziko wapi? Boxer zangu ziko wapi? Ulikuwa umeenda nazo? Kuna hiyo mwili kabisa ndio upate.
Nitazileta, nitazirudisha.
Ulikuwa unapea nani?
Nilikuwa napea sister yangu, anapea Sara.
Wacha sasa kikurambe vizuri. Wacha kikurambe vizuri.
Daktari mbeg nitarudisha.
Daktari hapana. Wacha aendelee kupata ile adabu. Ile kiburi yenye ako nayo aendelee.
Nitaleta, naenda kuleta please.
Ingekuwa mimi singerudisha, mimi siwezi rudisha.
Kazi yako tunaitambua daktari, ndio hiyo inaonekana. Kila mtu saizi hata anaiona. Huyu hatoshi kukuwa ananifanyia kiburi kitu kama hiyo. Hata umejaribu kumueleza ya kwamba wewe ni mzee na yeye hata haoni.
Saizi amekuwa babangu.
Shida.
Uliniambia sina akili.
Wewe pesa yangu utaleta ama uleti? Hiyo milioni nimekutumia hiyo milioni moja.
Narudisha zote zote zote, hakuna kitu nabakisha.
Oh, so hiyo pesa iko kwa account?
Iko, nitarudisha.
Ushatumia?
Nitaleta yote, sijatumia.
Na logbook si utaleta?
Zote zote.
Boxer zingine zenye huko umepeana.
Zote nitarudisha, nimesema nitarudisha.
Huyu hajasikia vizuri, hajasikia baada ya kune kune. Kuna hiyo miguu. Mimi nataka kuona hiyo miguu na kuna zaidi.
Please please please, naenda kuleta.
Kwa hiyo unajua jina please.
Wewe na wewe achana na yeye.
Nitarudisha zote. Please please.
Mimi sitaki kusikiza kitu chochote kutoka kwake.
So, daktari, umeona mambo kazi yako kwa sawa kabisa.
Yes. Sasa watu wenye viburi kama unawafanyia tu hivi.
So far kila mtu anaona kazi ya daktari. Kazi Kazi inaonekana.
Na mimi kazi yangu
Hahitaji hata busy rate.
Kazi yangu sipendi kuumiza mtu sana. Unapea mtu discipline kidogo, chenye ulikuwa unadai kinatoka, wewe unaendelea na maisha yako. Ndio labda asiende akasema mtu fulani alifanya kitu.
Mzae, tulia.
Watu kama hao sasa unawapea discipline kidogo hivi. Unajua hii kujikuna hii haumii sana. Ndiye anaumia lakini kitu ya maana bora umepata haki, si ndio? Kuliko uende uache kesi kwa koti. Miaka 5 bado mkifanya kesi. Hii ni dakika 5 umeshamaliza kitu yako.
So, Mr. Mark, hata ukienda Dubai, ukipata shida wewe pigia daktari.
Nakwambia sasa hivi kwa sababu daktari nimeona kazi yake. Sasa hivi hata nikiwa mbali bwana daktari, ni simu tu nakupigia na kupatia description ya mambo vile inaendelea, alafu wewe una deal. Hivyo ndio nimeona kwa sababu kazi yako ndio hii ninaiona. We kwanza ile logbook utazileta ama utazileta?
Naleta zote, si nishasema. Nitarudisha.
Iko wapi?
Au.
Mwambie una na urudishi.
Kuchukua. Naenda kuchukua.
Wewe achana na yeye. Ah.
Eh? Wapi kiburi? Kasichana kadogo ndo kanaongea sasa, ndo kako kana sauti. Si ukuje unichape.
Sasa nirudishe.
Wewe ni kama maneno ilisetiwa kwa hiyo koo yako.
Inatoanga watu kiburi mara moja kabisa. Hata huwezi jua alikuwa na kiburi. Hata huwezi jua alikuwa na kiburi.
Tunajaribu kumwambia, tunajaribu kumuomba kitu ya wenyewe, lakini haoni. Anajiona yeye ndiye ako on top of everything. Na ndio ujue hata ni wachawi zaidi. Ati walienda mahali. Huyo mtu walienda si angekuwa hata anamsaidia sasa hivi. Hakuna kitu, kazi yako ndio inaonekana.
Please, wacheni niende nirudishe please. Ndaleta.
Wewe ongea na Mr. Mark.
Ni pesa zangu hata walitumia kwenda kwa ule mganga.
Please, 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 naenda kuleta.
Mimi nakuuliza tena. Boxer zangu utarudisha?
Nitarudisha.
Utarudisha boxer zangu?
Kila kitu nishasema.
Utasema mahali zilikuwa zimeenda.
Naenda kuzileta.
Na kwani huyo daktari mwenye mlienda kwake kazi yake ifani nini mbaya?
Please, please, please.
Hana kazi safi.
Ai, please.
Unataka pia tukupeleke huko ndo ushike mimba. Achana yeye.
Umeona daktari wetu sasa kazi yake? Kwani huyo wenu ni mgani ulipelekwa kwake afanyi kazi? Eh? Unaona daktari ni nani? Unataka pia kufanya hivyo?
Daktari wetu amtakia nini?
Naenda kuleta. Imetosha, naenda kuleta.
Umesema simu iko wapi?
Ai, nimeacha mahali nitaendea.
Enda ulete saa hii.
Saa hii.
Utume pesa.
Please.
Peana.
Utaacha kiburi.
Ai, imeisha. Ah.
Amechukua na mpaka ametoanisha nywele.
Ouch.
Mr. Mark, sasa unajua wewe ndio utamwamrisha aende alete simu akutumie pesa.
Huyu mpaka tumuongezee punishment aendelee. Uliona hiyo kiburi yenye alikuwa na display hapo? Hiyo si kitu unaweza amua useme ati mtu akae. Hey, aendelee kujikuna ndio aone
Vitu zako hapa.
Utajua sasa that nilikuwa nawaambia you will see my true colors. Mnaona kama I'm joking. Endelea kujikuna kuna wewe.
Imetosha sasa, acha niende simu.
Mr. Mark ndiye anasema. Mr. Mark ndio kusema.
Huna say. Mzae ni anaweza ongea.
Pia wewe huna say hivyo unajifanya fanya hivyo. Hakuna say uko nayo pia wewe.
Daktari unaona hajamsamehe?
Hapana daktari.
Mwambie akuje hapa.
Kuna.
Mwambie
Aya, ongea na daktari.
Ouch, please.
Kuna hiyo mwili.
Habari ya mtoto yangu. Habari ya
Mzuri, mzuri.
Sasa ni mzuri.
Sahi sasa mimi ni mzuri.
Please, please, please.
Na salamu zako.
Mr. Mark. Kitu ya maana mimi sipendi kutesa mtu na sipendi kuacha mtu na madhara. Ukipitisha hapa saa hii atakuwa na maalama. Achilia yeye alete simu atumie hiyo pesa, kwa sababu kitu ya maana ni haki yako. Alafu pia chini nasema muachilie, ni kuna mahali nakimbia. Hata hizo malogbook tungezileta leo, lakini kuna mtu pia mahali ananihitaji. Wacha mwaruhusu aende alete, alafu hiyo mambo ingine endelee. Sawa sawa.
Sasa ile kitu nataka saizi uende ulete simu yako na utume hizo pesa kwa akaunti yangu ambayo nitaona kwa simu yangu. Ile mambo ya logbook na ile pesa zingine tutazishughulikia baadaye.
Sawa.
Wewe simu hatujui mahali uliacha. Kwani uliacha wapi? Ile time
Acha niende, nilikuwa nimeacha huko kwa kazi.
Kuja umrudishie hizo mashilingi zake mbili ya yenye hawezi enda Dubai bila na ni businessman.
Unatesa mtu ni kama hata hukusikia vizuri. Ulisikia vizuri na bado unamtesa.
Hawa watu tumejaribu kuwabegi mara ngapi? Nimejaribu kumbegi for how long? Ni kama na begi na ni pesa zangu mimi nafanya kazi na mikono yangu.
Kwani huyo daktari wenu hakufanya kazi?
At this point anashuku hakuna pesa uko nayo ndio piganie hivi, hakuna pesa hata uko nayo.
Ongea venye mtaongea.
So daktari, wacha tumngoje alafu akuje na hiyo simu tuanze hiyo pesa yake, si ndio?
Yes. Acha tungoje. Alafu baada hapo tumalize, mimi nikimbia mahali. Sawa sawa.
So Mr. Mark usijali, mambo ni step by step, sawa?
Asante sana.
Aya.
Asante sana daktari. Kazi nzuri, kazi yako inaonekana, kila mtu anaona.
Mpaka hapo hata mtu akiwa na shida, nikiwa na rafiki yangu ako na problem, reference ni kwako immediately, na najua hata kama akiwa wapi utadili yani.
Hata akiwa mbali kabisa.
Nimemuona huyu, sina wasiwasi na yeye tena.
Aya, sawa.
Asante sana dogo.
Aya.